Ni nani asiyejua uwezo wake? Ni nani asiyelijua jina lake? Ni nani asiyeujua utendaji wake? Na ni nani asiyetamani kuwa naye kwenye timu ya ushindi? Najua wote tunafahamu ya kuwa hii ni karata ya ushindi kamili kwenye timu yoyote ile. Hii ni karata iliyowekwa mwisho kwenye kumaliza mchezo, na hapa mchezo umeisha. Karata hii ni Paulo, ingawa sio yule aliyeitwa Sauli kwenye Biblia, bali huyu ni mtoto wa mzee Christian Makonda wa Buhongwa, Mwanza. Wengi walizoea kumuita Simba wa Vita, na hii ilikuja baada ya kuonesha matokeo kwenye nyakati ngumu. Umekuwa ni wakati mwema sana kuja kuchukua na kufanya pale alipoishia mama yetu Sofia Mjema kwenye nafasi ya katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi. Imekuwa ni wakati sahihi sana kwa wewe kuja kukitumikia chama wakati huu ambao kinajiandaa kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye nafasi yako mpya ya kiutendaji. Wana CCM wamefurahishwa sana na uteuzi wako. Walikumisi kwenye game, waliumisi utendaji wako, walimisi energy yako ya kuhakikisha kila mwananchi wa hali ya chini anakuwa na ustawi kiuchumi, na sasa wanatarajia makubwa kutoka kwako. Vijana wanategemea hamasa kubwa kutoka kwako ndani ya chama. Wanategemea hamasa hii ije ivune wanachama wengi wapya watakaoongeza ustawi wa chama. Wanalitegemea hilo kutoka kwako kwa sababu wanajua unaliweza na lipo ndani ya uwezo wako. Wanategemea CCM izungumzwe kila mahali, kila muda na kwa rika zote bila kujali nani anawasikiliza kwa wakati huo. Mara tu baada ya kutangazwa jina lako wilayani huku, kuna mtu akaniambia, sasa CCM itakuwa kama damu, kila mshipa lazima upitiwe na damu hiyo iliyojaa uzalendo uliofunikwa na rangi ya kijani na njano, kwani utawafanya mpaka wasiopenda siasa kuanza kuifuatilia na kujikuta wanaingia CCM. Hayo ndiyo matarajio ya watu walionayo juu yako. Ndugu Makonda, na kukumbusha tu ya kuwa wasioipenda CCM wanaona wameletewa mtu anayeweza kuzijibu hoja zao bila uoga. Wameletewa mtu atakayeweza kwenda nao mbali zaidi ya mwendo wanaotembea wao. Wanaona ni mwendelezo wa mwisho wao kwenye hoja za msingi, na wanaona hawaendi kusimama tena mbele ya CCM. Watu hawa watapambana sana kukutengenezea ajali ili usionekane unafaa, ila ni kuhakikishie tu wana CCM wameshalijua hilo na kamwe hawatafanikiwa na propaganda zao. Kwa leo, wacha nikukaribishe tu kwenye nafasi yako mpya. Chapa kazi kaka, waoneshe ya kuwa hauko hapo kwa bahati mbaya. Waoneshe uhalisia ya kuwa CCM ni lidude likubwa sana. Waoneshe ya kuwa uwezo sio kila mtu anao, bali kwa watu wachache ambao Mungu amewateua na wewe ukiwa ni mmoja wao. Chama cha Mapinduzi kimekuonesha imani. Imani hiyo ikawe ndiyo nguvu ya utendaji wako kwenye nafasi yako ya katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi. Karibu CCM, ndugu Paul Makonda.